Oh, si shuka. Lakini Maria, hii sarafu ulionipatia yaonekana si salama. Kuna kitu nahisi kinanifuatilia kipindi nikilala.
Kwa wasiwasi wako tu, hiyo ni shilingi wala haina chochote.
Hiyo shilingi haihitaji tamaa kamwe, na mkiendelea kuitumia kwa matumizi yenu itawagharimu maisha.
He, mwenzangu umesikia sauti? Yaani tuko wawili humu ndani lakini nasikia sauti ya mtu wa tatu, si nani huyu?
Yawezekana ikawa ni mizimu ile sarafu inatufuatilia ujue.
Hebu ngoja kwanza, inawezekana vipi sarafu ikawa na uwezo wa kuongea?
Yamkini Maria, kuna laana inatutafuna kupitia ile sarafu. Yapasa turudishe kwa mwenye nayo.
Sio sawa kwa kweli. Yaani kuitupa sarafu ni sawa na kuambulia patupu, na unafahamu kabisa tulivyohangaika kuipata.
Hebu ngoja kwanza nikuulize. Unaweza kuniambia historia hii sarafu boyfriend wako alifanikiwa kuipata vipi?
Inavyosemekana, hii sarafu imepatikana kwa babu mmoja hapa kijijini ajulikanaye kwa jina la Ochu. Ochu ni mvuvi maarufu sana hapa kijijini kwa kuvua samaki. Alifanikiwa kumvua samaki mmoja mkubwa sana kutoka bahari ya saba, na hivyo kumfungua mdomo wake na kisha akakuta sarafu ya ajabu sana.
Du, leo nimeamini yale maneno. Hakuna utajiri unaopatikana kwa urahisi hivyo.
A few moments later.
Samahani sana babu yangu, hii zawadi ya sarafu ulionipatia nilimpatia mpenzi wangu nikitumai kuwa ataweza kuitunza kama zawadi, lakini hatimaye kaondoka nao na sitarajii kuipata tena.
Mwe sebete asirudishe nani? Atatambua kwamba mimi ni Othman Kuram Och OG, atairudishe mwenyewe bila hata kuambiwa.
Ondoa wasiwasi kabisa, yaani hiyo sarafu itakuwa imefika kwako kufika jioni. Wewe niachie mimi hiyo kazi.
Yaani mizimu ya mvua, upepo wa kisulisuli pamoja na mafuriko. Nilikuwa naomba yule binti ambaye amechukua sarafu niliyompatia kijana wangu, yaani sarafu hiyo isipate kumpa chochote, asipate faida kupitia sarafu, na ifikapo jioni ya leo ikapate kupotea kwenye mazingira, iweze kurudi kwa kijana wangu.
A few moments later.
Mr. Alex, umeona ile sarafu? Maana nimejaribu kutafuta kila sehemu sijafanikiwa kuipata ujue. Hebu punguza utani Maria, maana ile sarafu niache juu ya meza, sikuenda nayo sehemu yoyote ile. Usiniambie kwamba imepotea. Sasa nitakuwa nimeichukua jamani, na tuko wawili tu humu ndani. Ah, hii inastajabisha kweli. Wale wa kuwahi Mwenge Kawe, Mwenge Kawe jamani, tuwahi Mlimani City, wale wa Mwenge Kawe, gari liko wazi, tuwahi jamani. Kijana vipi, mbona umekaa tu? Hauna haraka? Usijali konda, nasubiri gari za kurudi Mbezi. Hebu ngoja kwanza. Mbona kama nilikuwa na sarafu moja ya 500, humu mfukoni mbona kuna sarafu mbili? Hii nyingine itakuwa ni nini? Mbona maajabu ya Musa haya? Maana yale maneno yule mzee ya kweli. Sarafu nilimpatia mpenzi wangu lakini nashangaa imerudi tena kwangu. Maajabu kweli, inabidi nimtafute babu nimwambie.
Few moments later.
Kijana vipi, unaendeleaje?
Alhamdulillah, niko sawa tu mzee wangu. Wapi hiyo?
Ah, nipo hapa nimekuja kusubiri mwendo kasi hapa, nataka nielekee Kigamboni nikachukua mzigo wangu wa samaki.
God have mercy upon us.
Sinajua tena biashara yangu wenyewe ndio inaweka mjini hiyo.
Ya mzee Ochu wewe. Yaani na biashara samaki sitaacha lini? Inaonekana umeanza zamani sana hizi kazi.
Nauliza makofi polisi. Yaani mimi hii kazi ya samaki nimeanza toka miaka ya 70, yaani 1970s ndio nimeanza hii kazi ya samaki. Kuona experience, najua samaki wa aina yote, samaki chole chole, samaki nguva, samaki nini, wote mimi nawajua hao. Nimeshauza sana samaki, na hii ndio biashara naoneka mjini hapa. Ehe, nipe habari mpya kijana wangu, nini kinaendelea?
Oh, nitaka kusahau. Ah, mzee wangu, maneno yako kweli nimeyasadiki. Huwezi amini ile sarafu imerudi mfukoni kwangu. Nilikuwa na 500 tu mfukoni, lakini nimeshangaa na sarafu ya pili. Kuangalia hivi nakuta sarafu ile ambayo ulikuwa umenipatia.
Sasa je, nilisema sikusema? Nilikwambia sarafu lazima irudi tu. Haiwezekani kitu kipate baharini tena bahari ya saba, afu mtu aje tu akichezee chezee tu kisa mapenzi. Tena wewe ni msaliti. Ukitoka hapo usimrudie kijana wangu, sawa? Hiyo sarafu itakusaidia wewe na mafanikio baadaye, utakuja kuwa tajiri mkubwa tu.
Usemao ni ya kweli. Yule mwanamke sio kuendelea kuishi naye, maana imeonyesha sio mwaminifu kabisa. Kama kwenye kitu kidogo kama hicho ameweza kutokuonyesha uaminifu, je, mambo ya familia itakuwaje? Kwa kweli mzee wangu nakushukuru sana kwa kunipa mwangaza mzuri wa maisha, na nimeshajua mwanamke upi ni sahihi kwenye maisha yangu.
Kama mnavyoona hali ya biashara inavyoendelea, ibidi niite kikao cha dharura kwa ajili ya kutafakari hili swala, na baadaye nitafanya maamuzi magumu.
Maamuzi magumu tena, itakuwa ni mfumuko wa bei tu bosi wangu. He, kaa kimya rafiki yangu, usipende kubishabisha bosi anapoongea, kaa kimya. Ukiona mjibisha utakuja kuharibu mambo na unajua kabisa tumeharibu kazi. Mwanangu inaonekana amekasirika leo, sijui atatuambia nini aisee.
Baada ya kufanya audit, ripoti iliyotoka ni kwamba Alex umeonekana ukiwa unafuja sana pesa za kampuni ukizitumia kwa starehe zako na mabinti. Kwa hiyo kuanzia leo nimekusimamisha kazi na pia utabidi ulipe faini kubwa sana ya shilingi milioni 10. Na hivyo nafasi yako ataichukua Mr. Selengo. Kuanzia leo Mr. Selengo atakaimu nafasi yako mpaka pale hii kesi itakapokamilika.
Samahani sana bosi wangu, naomba nisamehe tu, naomba nisamehe bosi wangu. Sina sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya hii kampuni. Maisha yangu yatakuwa magumu sana.
Na hapa nitapasua kichwa chako nikisikia kwamba umerudi hapa. Kuanzia leo sitaki nikuone unakuja kwenye kampuni yangu, sawa? Ondoa vitu vyako hapo ofisini na Selengo anachukua nafasi yako. Kama nilivyosema, Selengo, kuanzia leo wewe ndio utakuwa meneja wa mauzo ya kampuni yangu, na hiyo ndio final decision ambayo nimefanya. Sawa?
Nashukuru sana bosi wangu kwa kuweza kunipandisha nafasi ya kazi. Nitajitahidi kufanya kazi kwa weledi na kuweza kuifanikisha kampuni iweze kurudi kwenye hali yake ya mwanzo.
A few moments later.
Babes, leo nimekuandalia chakula kizuri sana unachokipenda. Lakini inaonekana kama hauko sawa. Kuna tatizo gani lakini? Ah, sijui tena nianzie wapi. Yaani bosi wa kampuni ameamua kunisimamisha kazi tu. Amekusimamisha kazi kwa kosa gani? Kiukweli kuna kitu nilikuwa natamani kuambia toka zamani, lakini nilikuwa naona nikikwambia utajisikia vibaya tu. Wewe niambie tu, natumai kitakuwa sio kitu kibaya sana. Hizi mali zote unazoziona hapa, nyumba nzuri, gari na pesa, vyote sio vya kwangu, ni mali ya kampuni. Na hapa nilipo nadaiwa deni la shilingi milioni 10. Wameweza kunifilisi mali zangu zote na vitu vyote wanachukua. Nitarudi kwenye umaskini tu kama boyfriend wako alivyo. Ah, naomba unisamehe sana, sikuweza kukuambia hiki kitu sababu ningekuambia toka mwanzo labda usingenikubalia. Ukome mwanaume wewe. Boyfriend wangu nani kwambia kama ni maskini? Wewe ndo maskini na mimi siwezi kuendelea kubaki na wewe kwa sababu wewe ni maskini. Kwa hiyo kuanzia leo mimi na wewe basi, siwezi kukaa na mwanaume ambaye hana pesa, hawezi kunihudumia mimi. Kwa hiyo Maria, baada ya kutumia pesa zangu zote sasa hivi unataka kwenda kuniacha nikiwa fukara? Kweli wanawake sio watu wa kuwathamini jamani. Leo ndo nimeamini haya maneno. Kwa hiyo mimi nimetumia na wewe pesa zote zile, baada ya kunifariji kwenye kipindi kigumu unaenda kunitelekeza. Sawa, Mungu atanilipia tu. Koma babu wewe. Kuanzia leo mimi na wewe basi, sitaki unisumbue na usinipigie simu, koma, sawa? Ukome kama komamanga.
Few moments later.
Mpenzi wangu Suzi, nashukuru sana kuweza kufika. Maana umeufanya moyo wangu leo uwe na furaha maradufu. Sikutegemea kama ungeweza kufika leo kutokana na kazi unazofanya. Usijali mpenzi, mimi mwenyewe nimepapenda hapa, sehemu nzuri kweli na tulivu. Kwa hiyo Michael, nilipoondoka tu siku mbili tatu umeamua kutafuta mwanamke mwingine, si ndio? Wewe unaonekana ulikuwa ukinicheat toka zamani tu. Baby, hiki kinyago ndo nani tena? Mbona anakuja kutuharibia starehe yetu? Kumuona hapo mbele ya macho yako ni ex wangu. Nilikuwa nikimpenda kumthamini. Ikafika mpaka hatua nikamkabidhi sarafu yangu ya bahati. Na baada ya kumpatia sarafu ya bahati, akaweza kuniacha na kwenda kumfuata kijana tajiri ili waanzishe maisha pamoja. Leo yamemshinda, ameona bora aje anitafute tena. Anadhani mimi ni mjinga. Usiseme hivyo Michael. Mimi sikukuacha kwa kupenda, hilo ni kwa sababu tu ya shida za kiumaskini. Nilijua nikipata ile sarafu ndio itakuwa imeweza kuokoa maisha yangu. Kumbe nilidanganya. Yule mwanaume alinidanganya tu. Mbaya zaidi kanipa na ujauzito. Kwa kweli Maria nikupenda sana, lakini kwa mambo uliyofanya ni usaliti tosha. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi nipo kwenye mahusiano mengine na huyu unayemuona hapa ni mpenzi wangu mpya. Kwa hiyo kuanzia leo kata mazoea na mimi. Sitaki nikuone unakuja kwangu na sitaki unifahamu tena. Sawa? Babe, huyu kinyago asikutishe. Wewe ukimuona tu muone kama mbwa wengine, wala asikuumize kichwa. Ameshakuwa ex, kwa hiyo hawezi akanisumbua tena.